Swala sio kwamba mechi ya dabi imepangiwa sasa Juni 15. Swala tunataka kujua uwajibikaji wa kiasi gani umefanyika toka kadhia hii kubwa ya mechi hii ya Machi 8 imeshindwa kuchezwa. Unajua ifike wakati mpira wetu usiendeshwe kijua kali tu, yani watu waamke tu asubuhi waseme bwana mechi itachezwa Juni 15. Hapana. Yani watu walitumia pesa zao, watu walitumia gharama zao, wakasafiri, wakaja Dar es Salaam. Siku ile ile ya dabi mechi inaahirishwa saa 6 mchana. Sasa hii kitu hatuwezi kuchukulia vitu hivi kimzaha mzaha. Kwa hiyo mpira wetu lazima tuuendeshe kama tunavyosema ni ligi bora, basi lazima iendeshwe ifanane na hiyo, isiwe kijua kali tu. Tunaamka asubuhi naambia bwana mechi ya Yanga na Simba ni Juni 15. Inachezwaje mechi hii? Inachezwaje mechi hii? Kwa sababu kwanza mechi ya Machi 8 mpaka leo hatujaelezwa kadhia ile kubwa. Hawajatoka wenye mpira wakaja wakaeleza uwajibikaji wa kiasi gani umefanyika. Unaamka asubuhi unaambiwa bwana Juni 15 tu. Yani hawezi mpira ukaendeshwa kwa amri tu hizi. Watu wamewekeza, hivi vilabu vinaendeshwa kwa uwekezaji mkubwa. Watu wameweka pesa zao, lakini pia watu wametumia gharama zao katika Machi 8. Lazima ije ielezwe bwana, mechi hii itachezwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, tumefanya hatua hizi, tunafidia hii, tunafidia hii. Lakini isiwe tu hivi unalala asubuhi unakuta bane hizi ndio mechi za kumalizia msimu. Msimu upi? Vipi yani? Yani vipi inacheza hii mechi? Hao watu waliotumia gharama zao, muda wao, maandalizi yao ikoje? Kuna uwajibikaji wa kiasi gani umefanyika? Huwezi ukaendeshwa mpira kimzaha mzaha. Hizi si zama za mzaha mzaha. Mpira uchezewi tu hivi hivi kwamba unatoka tu bana amkeni Juni 15 mwe uwanjani. Hakuna mechi ya namna hiyo bwana. Lazima wenye mamlaka mje mueleze kadhia ile iliyotokea Machi 8, zungumzeni na watu, ombeni radhi, ndo mpira, huwezi kuamka tu. Kwa hiyo kusema kweli hili jambo kwa maoni yangu mimi naona kuna mzaha mkubwa unaendelea kufanyika kwenye mpira wetu. Thank you.